Mimi jina langu naitwa Kanuti Daudi, katibu wa chama cha mpira miguu wilaya Ilala, lakini pia ni katibu wa kamati ya mashindano ya DRFA. Sasa wakati leo naingia ofisini hapa asubuhi mnamo saa 4:30 nikakutana na jamaa hapa kwa mlangoni kwa sekretari wetu hapa. Jamaa ananiambia wewe ndo Kanuti? Naambia ndio. Basi njoo panda juu. Namuuliza kuna nini? Sema panda tu. Wakati napanda naambia wewe usiseme lolote, panda juu. Nikagundua alama ya hatari sasa. Wakati napanda juu, napanda nakuta wenzangu kuna wengine wameshapigwa kamba tayari. Kuna watu wawili wameshapigwa kamba. Da, nikaona sasa hii hatari. Wananiambia tulia hapo, tulia, tulia hapo. Usifanye chochote hapo, tulia. Wanaambia mle mganga mpige pingu. Nikapigwa pingu. Baadaye wakatoka. Wakaniambia kaa chini, kaa chini, nikakaa chini. Wakatoka. Walivyotoka, walivyorudi mudi na kamba, mudi na plasta. Wakanifungua pingu, wakanipiga kamba mikono na miguu, wakanipiga plasta mdomoni. Baada ya hapo wakasema sikiliza, sisi shida yetu pesa, hapa kuna milioni 150, tunaitaka hiyo pesa. Nawaambia sasa mimi naipata wapi milioni 150? Kusema wewe tunasema tunaitaka hiyo pesa milioni 150. Wakasearch mfukoni mwangu wakakuta kuna funguo, wakachukua simu ndogo, wakachukua na nilikuwa na 200,000 wakaichukua. Kutoka hapo wakaanza kuingia katika ofisi zote hizo wameanza kutafuta tafuta. Basi baadaye sasa mimi nakuja ofisini huku nikagundua kwamba nikaona zimechakuliwa chakuliwa, kutazama kulikuwa na 450,000 zote zimechukuliwa. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo limetutokea hapa leo. Na tunashukuru ndugu zetu wa usalama wamefika, lakini wamefika wale watu wameshaondoka tayari, na sisi tumeokolewa na jamaa zetu ndio wametufungua fungua makamba, na hivi sasa tunatoa taarifa polisi.
Wakati wanakuja na wakati wanakuambia kuwa juu, walikuwa wamevaaje? Na maana kwamba hukubahatika kuwajua?
Kwa kweli wale watu sikuwajua, maana mimi nimwakuta huko ofisini wamesha wafunga watu tayari. Ina maana wao walikuwa wanasubiria, nadhani wale walivyokuwa wanauliza bado nani, bado Kanuti, tunamsubiri Kanuti. Naona sasa nilipofika mimi ndo maana wakauliza wewe ndo Kanuti? Nilivyomwambia mimi wakajua huyu sasa ndo tayari ndo mwenye mchuzi huyu.
Tunachotaka kujua ni kwamba mavazi waliokuwa nayo wakati wewe unakutana nao hapa reception.
Wamevaa nguo za kiraia, wala hajavaa nguo yoyote, wamevaa nguo za kiraia. Lakini kuna ule mtu mmoja ambaye alikuwepo hapa aloniuliza ndo Kanuti, alikuwa na radio call na alikuwa na pingu.
Kwa hiyo alikuwa kama askari.
Amekuwa siwezi kujua kama ni askari, lakini amevaa nguo za kiraia, alikuwa na radio call, amekuwa na pingu. Ndio maana jambo la kwanza kufika juu akanipiga pingu. Baadaye na inaelekea ile pingu ndio ilikuwa inatumika kuwafunga watu wote. Akiingia kwanza anapigwa pingu, baadaye anakuja kuchukuliwa anapigwa kamba, anasubiriwa mtu mwingine. Na ndio alivyoingia tena, kuna watu wengine tena wawili wameingia nao wakapigwa pingu, baadaye wakapigwa kamba. Kwa jumla tulikuwa watu kama watano ambao tumekutana na dhama hiyo.
Hawakuwa na silaha ya aina yoyote.
Mimi sikuwahi kuona silaha yoyote, lakini kuna afisa tawala wa DRFA ambaye yeye anasema yeye wakati anafanyiwa mambo aliwekewa silaha.
Anaitwa nani?
Pambalelo, Saidi Pambalelo.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hadi mwisho wa siku kwamba kuondoka kwao kule wakati wameweka nyinyi, walirudi tena juu wakaambia chochote au waliamua baada ya kushuka wakisearch waliondoka tu?
Na baada ya kusachi wameondoka tu, kwa sababu mimi wameondoka, wamechukua hela kwangu, lakini wamechukua hela kwa Saidi Pambalelo, wamechukua laptop, wamechukua hela ya mtu mmoja anaitwa Ali Rashidi. Kwa hiyo wao baada ya kumaliza kusachi wameondoka tu, wala hawakuja kusema neno lolote tena juu, hawakurudi.
Hizo hela kwa Saidi amechukua shilingi ngapi na kwa Rashidi shilingi ngapi?
Kwa maelezo yake ni 600,000 Saidi amemchukulia.
Na nani mwingine umemtaja?
Rashidi 200,000 ambaye alikuwa anakwenda kulipia fees ya kijana wake wa shule.
Hela kama za ofisi labda ni kiasi gani walichochukua?
Ila ya ofisi ilikuwa ndogo tu ya DRFA kwa ajili tulikuwa na kazi moja tunaifanya. Leo ilikuwa tuifanye, ni 450,000 tu.
Ambayo ilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa hapa ofisini hapa.
Yaani nataka kujua sehemu exact walipokuwa wameiweka na walipoichukua wao.
Hapa ofisini ndo wameichukua, nimekwambia baada ya kusachi katika ofisi ndo wamezichukua hizo 450,000. 200,000 wamezichukua mfukoni mwangu mimi.
Kuna madhara gani labda yaliyotokea yani kufuatia tukio hilo?
Hakuna madhara yoyote yaliyotokea zaidi ya hiyo.
Watu wote.
Watu wote wako salama kabisa, na ninavyozungumza sasa hizi wako polisi Msimbazi, na Na mimi nipo hapa kwa
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.